Asante Mheshimiwa Haika, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu, Gavana wetu, viongozi wa makanisa, itifaki zote zikizingatiwa, na wana Taita Taveta hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Mheshimiwa Rais, mimi sitakuwa mwingi wa maneno sababu viongozi hasa hawa hapa nyumbani wameongea. Lakini kama mgeni, wakati nimesikiza hasa kutoka MCAs wakiongea, Mheshimiwa Rais, iko kitu nimenotice ya kuwa wale MCAs waliongea wote walikuwa wanakumbuka mambo ambayo ulisema 2017 pale Junction, na viongozi wote mpaka wabunge ikiwemo ndugu yangu Bwire wanahesabu mambo ya maendeleo ambayo wewe umetembea hapa Taita Taveta na ukayaahidi na yale umeyatenda na yale wanatarajia uyatende. Na nashukuru Mheshimiwa Rais sababu wewe ndio ulinileta Taita Taveta mara ya kwanza, pia vile ulibeba Dan Mwashako na ndege mara ya kwanza. Na unakumbuka Mheshimiwa Rais, juzi tulitembea pale Limuru na wewe, nikakwambia nikiwa kijana mchanga kidogo nilikuwa nimepata mrembo pale shuleni na alikuwa hapa Taita Taveta. Ile siku tulitembea na wewe nilitarajia naweza mpata mahali, lakini najua sura tumezeeka zikabadilika. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, nataka tu nikushukuru, because if you listen to those leaders, they are nostalgic about trips and tours you have made to Taita Taveta County. Na it was not lost on me that labda kwa miaka 4 after 2017 kuna mahala nafasi ya maendeleo iliwapotea wana Taita Taveta na nchi yetu ya Kenya. Na hiyo ni mambo inadhihirika ukisikiza hawa viongozi, that we lost 4 years of work, 4 years of development, wakati tuliingia kwa siasa ambazo hazikuwa za kunufai taifa letu. Na ndio Mheshimiwa Rais, nimefurahi wakati Imam alikuwa anatuhubiria hapa, aliongea mambo ya watu ambao ni wa kufurahisha, sio wa kuhuzunisha. Akaongea mambo ya watu ambao ni wa kuridhika na sio wa kuasi mamlaka na mipango ya Mungu. Watu ambao ni wa kusifu na sio wa kutusi. Na Mheshimiwa Rais, wakati nimewaangalia hawa watu wa Taita Taveta, nimeona Imam alikuwa anaongea juu ya hawa watu wa Taita Taveta. Kama kuna watu wa kufurahisha ni hawa. Ungesikiza viongozi, umesikia wote wamekubaliana ya kuwa hawataasi mpango wa Mungu, hawataasi mamlaka ambayo Mwenyezi Mungu amekupea uongoze taifa letu, na akapea kiongozi kama Governor Mwadime ambaye ndiye governor peke yake wa mahasla Kenya mzima. Mheshimiwa Rais, kama wewe ni rais wa mahasla, governor wa mahasla ni huyu Mwadime huyu. Na nasema ni governor wa mahasla sababu nimefanya kazi na yeye bunge, wakiwemo na hao viongozi wengine akina Mwashako, mama wetu wa county, na wote wanapenda mahasla. Hata hao viongozi ambao wamechaguliwa hatamu hii ni watu wanapenda mahasla na wanapenda watu wa Taita Taveta. Na ndio wamesema wao sio viongozi waasi. Wao ni viongozi ambao wanaridhika na mamlaka na mipango ya Mungu, na nawashukuru sababu wameonyesha kuridhika kwao. Pia hata wasipokusifu hawa sio watu wa matusi. Na ni kweli Mheshimiwa Rais, na nimeangalia nikaona MCAs karibu wote wako hapa, viongozi wote wa bunge wako hapa, governor ako hapa. Nafikiri muasi ni mmoja tu, lakini tutamweka kwa Mungu, mikononi mwa Mungu, na tumuombee ili aache kuasi, akubali ya kuwa mamlaka na mipango ya Mungu ni ya Mungu mwenyewe, au sio jameni?
Si hata wao si tuwaombee? Ili tusiwe na kelele vile viongozi wamesema, na hata maandamano ni mambo ya kuasi mamlaka na mipango ya Mungu. Na niwashukuru wananchi wa Taita Taveta ya kuwa wamekataa mambo ya kuasi mamlaka na mipango ya Mungu, na wakawa sio watu wa maandamano na wameweka amani. Na Mheshimiwa Rais, nitakuomba hayo mambo yote wametaja maendeleo uangalie kwa moyo mwema na moyo wa kuwasaidia, sababu wewe pia besides kuwa rais wa Kenya, wewe ni mwenyeji na mkazi wa hapa Taita Taveta. Na wakati Bishop Nyangala alitusomea Zaburi 50, alikuambia pale mwishoni ya kuwa for all your troubles after this Thanksgiving service, umtegemee ama umuite Bwana. Na nilimsikiza Bishop vizuri, akarudia tena akasema umuite Bwana baada ya ibada hii. Kwa hivyo kwa waasi, kwa maandamano, kwa wale wanaopanga mambo ambayo ni ya kuhuzunisha Wakenya kama maafa yanayokuja na maandamano, kwa nao wale wanaokutusi, kwa wale wasioridhika, Mheshimiwa Rais, muite Bwana vile Bishop alituambia. Na najua Bishop alisema tumuite Bwana sababu anajua kuna wengine wenye wako na kiburi wanataka wewe kama rais uwaite. Usiwaite, wewe itana juu kwa Bwana. Na Bwana ni Mungu, sio binadamu. Sikia juzi mwingine akikwambia ni wewe hujamuita, muongee. Wewe ongea na Bwana Mungu mwenyewe. Yule anakuambia umuite muongee ili kuwe na amani. Amani ya kudumu ni yenye kutoka mbinguni kwa Mungu, sio kwa binadamu. Lakini tutawaombea wale wote ambao wanafikiria kwa kiburi yao ya kuwa rais akiwaita waongee ndio kutakuwa na amani. Sisi tunaomwamini Mungu tunataka kutoka hapa hii ibada na hayo maneno ya Bishop ya kuwa ukimuita Bwana amani itapatikana, sio lazima muite binadamu. Na hao watu wa Taita Taveta wameniambia binadamu wengi hawaridhiki. Hapa Taita Taveta wananiambia average shareholding ni kama eka moja ya shamba. Familia iko na eka moja, eka mbili, lakini wengine wako na mashamba makubwa na hawajaridhika bado, Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo mimi nitaenda nyumbani nikiwaombea wataridhika na wamuone Bwana na wamjue Bwana, na ili wajue hata hawa wana Taita Taveta ambao wameridhika ni sababu tu ya kumpenda Bwana ndio wanaridhika na kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa hayo mengi machache, naomba kwa heshima nimwalike gavana wetu, gavana wa Mahasla. Huyu gavana, Mheshimiwa Rais, tukifanya kazi na yeye bunge, alitishwa akasema hatishiki, ameona simba wa Tsavo. Wakajaribu kumtingiza ati na vyama, akasema yeye atasimama independent.